J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Wanakwenda kumuona ambaye Yesu alikufa siku ile ya Ijumaa saa 9 ile, na pazia la hekalu likapasuka. Wakati ule Kristo anakata roho akisema imekwisha. Maana yake ni kwamba mamlaka yote ya wokovu wa kuokoa ulimwengu yamekamilika. It is finished. Na kazi ambayo Mungu baba yake alimtuma ameimaliza, tena kwa ushujaa mwingi. Sasa wakasema kwamba ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe? Jamani, fungu la 4 anasema kwamba hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha vingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Una mashaka gani? Ni jambo gani ambalo unadhani Mungu haliwezi? Wengine tuna mashaka katika maradhi yetu, kana kwamba tulijiumba wenyewe, wakati tuna aliyetuumba. Kama yu Mariamu Magdalena alikwenda kulitazama lile kaburi, na wakati wanapita njiani kabla hujafika, nani atakayetuondolea lile jiwe? Kweli watu tuna mawe, watu tuna mawe mazito ambayo yamekuwa ni mzigo mzito, lakini bado hatuwezi tukakata tamaa ikafika mwisho. Tunaye aliye na uwezo zaidi, ambaye si mwingine bali ni Mungu Kristo aliye hai. Biblia inasema hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Fungu la 6, naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Ndiyo, patazameni mahali walipomweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu ameweza kufanya neno hilo kubwa na watu wakaweza kuhakikisha ufufuko wake, leo kitu gani ambacho tukimuita Mungu atashindwa kukifanya? Yeye huyu amekufa, alipigiliwa msalabani, katikati ndiye aliyekuwepo, kushoto alikuwa yule mhalifu, na kushoto kwingine, amini kulia, alikuwa mhalifu mwingine. Wataalamu wanasema ile kwa sababu ilikuwa ni siku ile ya Ijumaa. Ndio, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Yesu alikuwa katikati. Ijumaa mhalifu, Jumapili mhalifu, katikati ambayo ni Jumamosi, katikati ambayo ni Sabato. Hapo ndipo Yesu wako alikuwa pale. Ule msalaba wa katikati Unawakilisha Sabato ya Bwana, unawakilisha siku ya Sabato. Ijumaa pembeni, naam, Jumapili pembeni, naam, katikati Sabato ya Bwana. Haleluya! Hata mkiimba imbeni tu, Sabato ni nzuri, Sabato ya Bwana ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Ijumaa pembeni, Jumapili pembeni, Sabato katikati. Haleluya Bwana. Msalaba wa Yesu, Yesu akiwa katikati, akiwakilisha nguvu za Mungu, akiwakilisha Sabato ya Bwana. Anasema hivi, liko jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Nikutie nguvu, usitembee na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mungu yeye yuko pamoja nawe. Ukisoma neno la Bwana, lile fungu la Isaya 65 mstari ule wa 24, Isaya 65 fungu la 24. Hebu twende wote kwa pamoja pale wapendwa, tuangalie neno hili, fungu la 20 na Isaya 65 fungu la 24. Neno la Bwana linasema 24, Isaya 65, samahani kidogo. Isaya 65 fungu la 24. Neno la Bwana linasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Wewe unadhani kwamba Yesu hajui kilicho katika moyo wako? Nitarudia lifungu. Na itakuwa ya kwamba kabla ya kuomba nitajibu, na wakiwa katika kunena, Bwana anasema nitasikia. Mnaelekeelekea kuomba, Bwana anajua. Mkinena, Bwana atasikia. Hiyo changamoto yako ulio nayo, yeye anaifahamu. Kabla hujamuita ametambua, kabla ya sema amefahamu. Huyu ndiye Mungu ambaye leo tunamhubiri, ambaye anajua historia ya maisha yako, ambaye anajua historia ya kanisa, na anaelewa, ni fakti, anaelewa hata kabla hujatoka katika tumbo la mama yako. Alimtambua Yeremia na akamwambia kwamba wewe utakuwa mhubiri wa kimataifa. Wewe kabla hujatoka, wewe nimeshakutawadha, nimeshakupatia jukumu la kuhubiri kazi yangu. Yeremia hakulitambua hilo. Nami nataka nikwambie kwamba hata kabla wewe hujazaliwa Bwana alijua. Na Mungu alifahamu kwamba hapa Mikwambe patakuwepo na kanisa.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.